Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Tunaruka mpaka 254 nchini Kenya, vinu vyanuka kule. Ebane, mjasiriamali na mwanamitandao maarufu kutoka huko nchini Kenya, Vera Sidika Mugasia aliyezaliwa tarehe 30 ya mwezi Septemba mwaka 1989 amedai kwamba yeye pamoja na mpenzi wake Fredrick Mtinda maarufu kama Brown Mauzo wamefunga ndoa na amemuita Brown Mauzo mume wake. Kwenye moja kati ya posti ambayo ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa kadhaa aliyopita, amesema hivi. Ilikuwa ni picha inamuonyesha pamoja na Brown Mauzo wakiwa na furaha kweli kweli, nyuso zao zikiwa na furaha na wamekwisha anza kufanana. Mwambieni Otile Brown asipite anga hizi, anaweza kupata kila aina ya ugonjwa, akapata kwashakoo, akapata utapiamlo, vidonda vya tumbo vikaanza, pamoja na magonjwa mengine kadha wa kadha. So mwambieni mitaa sikatize kabisa. So aliposti hiyo picha na akaandika caption ifuatayo, ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: I got married to my best friend, akaweka emoji za makopakopa. I love you so much my husband, akamtag Brown Mauzo, akaweka emoji za makopakopa na emoji ya pete, na emoji nyingine ni ya baba, mama pamoja na mtoto. So huenda wanategemea mtoto siku za hivi karibuni, we don't know. Kwa sababu hii emoji pia ina maana yake, hajaiweka hapo kama pambo. Unahisi Vera Sidika anachoongea ni cha ukweli au anatuzuga, anatuingiza mjini, hakuna cha ndoa wala nini? Nikijaribu kupitia baadhi ya maoni ya watu hapa, naona wanampa pongezi nyingi na hongera kwa kufunga ndoa, kwa kuolewa, kama ni kweli anachotuambia, kama ni uongo atajijua yeye mwenyewe. Mfano huyu anaitwa Shay Living anasema kwamba hongera sana love, akaweka emoji ya bibi harusi na bwana harusi, na Vera Sidika akaja na kusema kwamba thanks love, miss you so much. Akamshukuru kwa kumpongeza yeye kufunga ndoa pamoja na mpenzi wake au mchumba wake Brown Mauzo. Kwa wale ambao kidogo Kiingereza kinatupiga chenga hapa, anamaanisha kwamba ameolewa na rafiki yake wa karibu. Hivi unajua kwenye mahusiano au kwenye mapenzi inabidi mpenzi wako awe rafiki yako ili uwe huru kumwambia kitu chochote kile ambacho kinakusibu. Sio mchukulie mpenzi wako kama baba yako unamuogopa ogopa. Mpenzi wako inabidi awe kama rafiki yako, uwe huru kumwambia kitu chochote kile na uwe huru kufanya kitu chochote kile mbele yake, sio kuogopa ogopa kama nini sijui. Mwingine huyu anasema kwamba mmeanza hadi kufanana. Mwingine anasema mtaachana tu. So hapo wale wa mtaachana tu, wengine wanampa pongezi, wengine wanamtag Otile Brown na vitu vingine kama hivyo. Wewe maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba.